Yeah.
Slash TV, tangaza na sisi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwa Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sadaqa Allahu al-azim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ametujalia tena, Mola ambaye ametujalia tena kutufikisha katika Ijumaa ya leo, Ijumaa ya kwanza ya katika mwezi wa mfungo tisa. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametufikisha hapa. Ni mapenzi yake na vile vile kufahamu kujua baada ya mwezi wa mfungo tisa kunaingia Rajab, baada ya Rajab inaingia Shaaban, baada ya Shaaban inaingia Ramadhani. Mwenyezi Mungu atufikishe huko. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu na kudhihirisha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwa Allahu ahad, sema huyo Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, Allahu samad, Mwenyezi Mungu ni mwenye kukusudiwa kwa haja zote zote, lazima tumkusudie yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kule amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu kubwa ili waje waniabudu. Sitaki kwao riski wala kunilisha mimi. Mimi ndiye mwenye kutoa riski, mimi ndiye mwenye kuwalisha. Sote tunatakiwa tufanye ibada, sote tunatakiwa tulete istighfari, sote tunatakiwa tujikurubishe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile kutambua sisi wanadamu hasa wa zama hizi tumezidi kukaa mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wanadamu wa zama hizi tumekuwa nafsi zetu ni nzito kuelewa, tumekuwa nafsi zetu hatutaki kuzipeleka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi zetu tumeona ulimwengu ndiyo bora kuliko akhira.
Twaambiwa ulaika, hao wanaoweka miziki katika majumba yao, hao wanaoweka wanaodumu katika kamari, hao wanaofanya katika mambo mabaya katika mabiashara yao, wanatia dhulma mbalimbali, mikopo imekuwa ni mingi hailipiki, madhambi yamekuwa ni mingi. Sarabiluhum min qatran, nguo zao siku ya Kiyama ni kanzu za lami, nguo zao ni lami. Nani asiyejua lami? Sarabiluhum min qatran, nguo zao ni za lami. Wataghasha wujuhahum nar, nguo zao ni za lami. Lami yajulikana ilivyo, inavyochorwa, ndio nguo yako siku ya Kiyama. Wewe uliyokubali hayo, wewe unaweka jiziki katika nyumba yako, katika harusi ya mwanao, wewe unaoshabikia mambo hayo, wewe baba pia umo ndani ya jambo hilo. Sarabiluhum min qatran, nguo zao, kanzu zao ni za lami, lami ya kuingia katika mwili, lami ya adhabu ya Mwenyezi Mungu. Lami ya duniani ni mtihani, pale tembea kuanzia pale mpaka sokoni, tembea bea jua hii hapo. Sasa hiyo ni lami ya adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu, turejeeni kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kusikia mema tukayafuata. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya yanayoelezwa yakaingia katika nyoyo zetu, tukajenga hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atusamehe, Mwenyezi Mungu atulinde na ghururi ya Ibilisi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na vizazi vyetu. Mwenyezi Mungu atukumbushe katika zile amali za kheri, japo kupiga bismillahi katika majambo yetu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil